Mandela amekaa nyuma mpira pale, mpira kurusha kule Shauka. Ameurusha mpira ule kwa kumtafuta Lebon. Upo nje tena kwa mara nyingine, amecheza nje mpira ule Mandela. Shauka tena amekaa nyuma mpira. Lakini ni mpira wa kurusha faida kwa timu ya Alliance de Force. Kwa mpira ule Mandela ameonyesha mara moja pale na John Cross, lakini amekaa kizembezembe, amecheza na lile tena kwa mpira. Namna gani pale Ilembo. Shuti moja matata pale, lakini amepiga juu mpira ule. Kwa tafsiri ya mwamuzi ni goal kick. Watauanza mpira ule Alliance de Force. Ameanza kwa utulivu wa hali ya juu na Everett. Namna gani pale, lakini wanao mpira ule na Kapua. Akapua tena kwa mara nyingine, mpira mmoja matata kule, lakini amekaa imara. The wing Everest kwa utulivu zaidi. Jedo mbele Zimbwe Junior. Namna gani umechezeshwa mbele pale, lakini upo nje mpira ule, na ni mpira wa kurusha faida kwa timu ya D1 Umoja. Ameanza Zimbwe John Cross. Namna gani pale kwa Mandela. Mpira wa kurusha ule faida kwa timu ya Alliance, kosa kosa zile, lakini amekosa ule goalkeeper Rodrigo. Toni Kroos amecheza pale Dona Victor Dona ni namna gani pale, ameumizwa, yupo chini mchezaji Mikalusa Mamba. Ni kosa kosa za hapa na pale zile kwa yani ile mara ya uchangalia
Simana ule kamera.
mama natumia usungu je tote tumeacha kuko na kosa lolote pale, na itakuwa ni fair play ile na umiliki ya timu ya Alliance de Force. Jedo namna gani pale alitaka tena Mikalo, lakini mpira upo nje, ni mpira kurusha faida kwa timu ya Alliance de Force. Mpira Jedo Amani Jedo Zimbo tena kwa mara nyingine, moja mpira moja mrefu kule kwa kumtafuta Mikalo pamoja ni Kamali na upo nje, mpira ule ni goal kick. Mpira unapo vizuri kwa dakika hizi za mwanzoni mwanzoni. Mechi imekaa imara zaidi na ni goal kick ile. Imeanza na golikipa Leon Umoja na tafsiri maamuzi ni wameanza haraka haraka, mpira inabidi utulie kwanza wa kuanzisha. Ameanza Ibrahim Fabian. Cheza mpira ule Fabian mbele kule kwa kumtafuta Ilembo. Yanakaa imara zahiri. Dona Victor Tom Cruise. Mpira mbele kule kwa kumtafuta The Winger. Oh, ni Watogo yule sore, lakini amewekwa chini kwa tafsiri ya mwamuzi, hamna dhambi yoyote ile. Shauka Tumba Shauka kwa mara nyingine tena na mpira kwa utulivu zaidi mbele kule kwa kumtafuta Ilembo, lakini mabeki wa Alliance amekaa imara zaidi na ni Evarist. Cheza na golikipa Onana. Macho mbele Onana kwa kumtafuta Zimbwe Junior. Na mpira umemzidi maarifa Zimbwe Junior na upo nje, faida ya kurusha kwa timu ya DA Umoja. Mwanza pale kwa kumtafuta namba 20 hapo ambapo jina lake hatukulipata kwenye daftari zetu. Zimbwe Dona Victor amemkabidhi namna gani pale, wameupandisha mpira ule pale Lebon mbele ya Mandela, ila amekaa kwa utulivu zahiri beki Mandela ambaye ni beki chipukizi kabisa kutoka kwenye timu ya Barcelona MA. The wing Toni Kroos ameucheza pale Shauka Tumba, tuliza namba 31 Mandela tena mbele ya Sona mpira mbele ule pale ni Samuel dhidi ya Fabien, amecheza kwa kichwa pale Fabien, na ni goalkeeper Ibrahim ambao bado ameshikia mpira ule kwenye mikono yake na upo sehemu salama kabisa. Ibrahim tulia na mpira ule na sekunde zimehesabiwa ni 8 tu. Ameubaiza mpira ule mbele, lakini Mandela amekaa mbele tena ya Lebo. Imara zaidi pale Shauka. Mpira po nje, mpira wa kurusha. Ameanza na beki namba 31 ambaye jina lake hatukulipata pia. Namna gani pale Mande pale the wing. Onana ni golikipa ambaye ana utulivu mkubwa sana Onana. Sadiki. Sadiki. Namna gani pale Sadiki anaonyesha utulivu zaidi na amepandisha mpira moja mrefu sana huku. Ni namna gani pale Onana amesave mpira ule ambao ulikuwa ni hatarishi kabisa kwenye lango la Alliance de Force. Na ni kona ya kwanza kabisa kwa faida ya timu ya D1 Umoja, ikiwa ni kona ya pili kwenye mchezo wetu huu. Ambao ni moja kati ya michezo mikubwa sana hapa nyumbani. Ni timu zote zimekaa kwa utulivu mkubwa sana kwa kuonyesha kiwango kibora sana walichonacho kwenye miguu. Yupo nyuma ya mpira ule ni kona kibara zaidi, unaona tena nao mpira ule umeanza na Mandela gani pale the winger utulivu wa zaidi hiyo ni amepandisha mpira ule mbele, kila amekaa imara zaidi Chumba Shauka mbali na uwezo wa timu Mandela tena Samuel Dona Victor namna gani pale kwa kumtafuta Watogo, lakini pesa imekuwa ni fupi ile the wing na ameguswa pale mchezaji Everest tena ameguswa na Lebo na yupo chini kwa Mikalu Mandela namna gani pale anacheza na Tom Cross. Tom Cross macho mbele tena amecheza na Mikalu. Wamekaa imara kabisa, wamekaa vyema timu ya Alliance kwenye eneo lile la kati na mpira tena ule Mandela. Macho mbele kwa kumtafuta Samuel. Ameangamiza mpira ule Balta. Na ni mpira wa haraka haraka pale, yupo mbele The Wing. Kwa namna gani pale anafanya kitu The Wing. Ni moja kati ya mapiko yenye utulivu mkubwa kabisa hapa nyumbani kwetu. Evariste Dona Evariste cheza mpira ule na John Cross ambaye ni mmoja kati ya mara sita machipukizi wanakwenda kufanya vizuri kwa miaka ya hapa karibuni. Samuel tena Samuel na Fabian amecheza mpira ule nje, upo nje mpira ule Balda, na ni faida kwa timu ya Alliance, mpira ule wa kurusha. Zimbwe Junior, Zimbwe Dona Victor, Tom Cruise, mpira moja mbele sana pale, amekaa vizuri pale Watogo. Nani mna gani pale kosa kosa lakini nile wamekaa imara. Rocket moja pale kwa Amani. No, amekaa kwa tulivu pale Sariki. Tom Cruise. Everest. Amemwachia mpira ule Onana. Everest tena. Piga mpira ule mbele Samueli. Na gani pale faida kwa timu ya Alliance Amani. Zimbwe Junior. Mpira moja ameteta pale lakini amekaa imara beki Fabian Bani namba 12 na ni kona ya pili kabisa kwa faida ya timu ya Alliance de Force. Imekuwa ni kona ya 4 kwenye mchezo wetu huu. Alliance kona 2, D1 Umoja kona 2. Yupo nyuma mpira Zimbwe. Ni namna gani pale amemwachia Amani. Amekuwa ni mchezaji ambaye mwenye kona nzuri sana kwenye kikosi hichi cha timu ya Alliance ambaye ni namba 7 kabisa wa timu. Anauandaa vizuri mpira ule Amani na tayari umeanzishwa mpira ule namna gani pale ametoka imara lakini ni kosa kosa zile za hapa na pale. Ken Cruz. No.
Na ni madhambi amefanyika pale. Yupo chini mchezaji Tumba. Yupo chini pale mchezaji Tumba. Kutumikia baadhi ya matimu. Fabio utulivu zaidi. Cheza mpira na Ilembo. Amempa mpira ule Tom Cruise Ilembo na mpira upo mbele kule kwa Samuel. Samuel ana mpira. Samuel anataka kupita Robinson, anataka kumtafuta Watogo, lakini mpira umekuwa ni mrefu ule. Na upo nje mpira ule, noni offside kwa tafsiri ya mshika bendera namba 1. Alikuwa tayari ameotea mchezaji wa Togo. Na amekaa nyuma ya mpira golikipa Ibrahim. Ameamuru mpira kwanza ule referee. Ila mpira hujakaa kwa usawa ambao anautaka golikipa Ibrahim. Atakwenda kuanza mpira ule. Mpira mbele kule, lakini amekaa kidedea ama Mandela. Ni namna gani pale anataka mpira ule kwenye kipa, lakini umekataa mpira ule. Ni beki kisasa yule namba 31. The wing. Upo nje mpira, faida ya kurusha timu ya D1 Umoja. Amekaa nyuma pia Ishauka. Namba 31. Ilembo. Ilembo. Namna gani pale amekaa kidedea Amani. Namba 20. Ilembo tena kwa mara nyingine. Jona Victor. Acheza mpira ule na Mandela. Amepitisha mpira ule Chota Chama na Mikalu. Mikalu na mpira. Namna gani pale mpira ule mrefu. Amepandisha mpira ule. Chota Chama. Mchezo kupita Chota yupo chini Chama, lakini kwa tafsiri ya mwamuzi ni hakuna foul. Rodrigo. Rodrigo Balda. Namna gani pale amempa mpira ule Zimbwe na yupo kuimara zaidi. Mcheza mpira ule na Mandela. Mandela. Mpira mbele ule kwa kumtafuta Samuel na amecheza kwa kichwa ule. Tumba. Shauka. Amebamiza mpira ule mbele kwa kumtafuta Ilembo. Lakini amekaa imara beki the wing. Na mpira ule Ilembo. Lakini mpira upo juu kwa kumtafuta Dedi nani? Bado wanaumiliki Alliance de Force. Nao mpira ule Tom Cruise. Mpira mbele Sadiki. The wing. Pazimbwe. Mpira mrefu mbele kule, lakini golikipa amekaa imara zaidi. To, na ni taharuki za hapa na pale, ni sintofahamu za hapa na pale so kwenye mchezo huu, so moja wa kibabe sana, na ni moja kati ya mashabiki wa timu ya D1 Umoja ambaye amesindikizwa na kamisa wa mchezo ya kuwa wamekwenda kusumbua sehemu ambayo alikuwa ameketi na kuvunja kiti ambacho alikuwa amekikalia pamoja na kupoteza begi ambayo alikuwa nayo. Na kiti chenyewe kama unavyokiona kipo hapo tayari kimeletwa hapo kwenye ofisi za shirikisho ama kwenye ofisi ya makamisa na Matabilere, kimeshikiliwa na moja kati ya waamuzi wa mchezo.
Aliwahi kutumikia timu ya L1 Sport kwenye daraja la pili na kuichukulia kombe timu hiyo na kuwa na sifa kubwa sana kwenye kiwango chake na kuchukulia timu ya Alliance na mpaka kufikia sasa anaendelea kutumikia timu hiyo ya Alliance miamba hii kutoka zone ya tatu, ukitaka waite ma Black Star Africa wenye Everest amemcheza mpira pale kwa kumtafuta Mikalu, lakini na madhambi tena amefanyika pale. Yupo nyuma ya mpira mchezaji Fabian. Ameanza na Ishauka. Ameka kidedea pale mabeki wa Alliance. Well. Nani? Mpira bado upo. Anao mpira ule Ishauka. Rodrigo. Sadiki. Mpira upo juu. Rodrigo anamchega tegeza mari pale, lakini bado anamiliki ule Rodrigo. Tumba. Mpira mrefu ule wa kumtafuta Sadiki tena. Ni moja kati ya mipira miba sana, lakini ameokoa mpira ule Everest na yupo nyuma ya mpira the wing. Mpira mrefu ule kwa kumtafuta Amani. Kila amekaa kizembezembe Amani. Mari ile imebeba na Mandela. Kati zaidi Mikalu. Amepoteza mpira ule Mikalu. Yupo pale Everest. Dona Fika. Zimbo Junior. Dona kwa mara nyingine. Dona na mpira. Kwa utulivu hali ya juu, mchezaji wa kati wenye kiwango cha juu, ukitaka mwite Ballon d'Or. Mikalu. Mikalu tena. Super Dona. Ballon d'Or. Mikalu. Na ni mpira ulikuwa kumtafuta Mandela. Kwa imara zaidi Mandela. Toni Kroos, lakini mali ile imeibiwa. Na yupo na mpira yule Sadiki. Amekaa kimara zaidi beki kijana wa mkambi. Beki mwingine ni The Wing. Na nao mpira ule Mikalu. Mashambulizi ya kushtukiza yale, anao mpira ule John Cruz.
Bano balonde abo
John Cruz. Mikalu. Mpira mrefu ule mkopele kule. No. Amekaa imara pale. Beki Fabien. Kwa miliki The Wing. Olimani.
Taenda ni aba tamini ya bana.
Araujo nani? Upo chini mchezaji Amani. Ni goal kick. Ni mali ile umilikiwa na timu ya Alliance. Ikaa nyuma ya mpira mchezaji Mikalu Samamba.
Ya club nite ile yana o. Washira ile nyumba ya tangu mechi ya kwanza na ya mechi ya kabele ya.
Yuko nyuma ya mpira mchezaji Mikalu.
Mbona David ila ilonge manga ndio ile. Ashimomona sasa mpira. Ashimolora mpira.
Kwa utulivu hali ya juu Mikalu. Mpira mkubwa ule mbele. Samuel.
Nachoka hapa.
Na ni offside kwa tafsiri ya mwamuzi.
Wimbwela nase nobota refa mupito ka.
Ameanzisha haraka haraka pale Tumba Ishauka.
Nachoka hapa na leka be.
Ishauka tena anacheza na beki wa 31.
Ebe numu kabisa we.
Jeri.
Mwenyeji.
Utulivu hali ya chio juu sana. Ishauka amepoteza mpira ule, anaupita Dona. Tumba namba 20, mmoja kati ya wachezaji ambao wameonyesha utulivu kabisa na bado hawaja kuona uzoefu sana hapa nyumbani. Baita mbele kwa kumtafuta Lebon. Utulivu hali ya juu Lebon. Lebon bado ana mpira namna gani atakwenda kupita, lakini ni kona nyingine ile kwa timu ya D1 Umoja the Wing. Mmoja kati ya mabeki wakubwa sana hapa nyumbani. Yupo nyuma mpira Everest anaanza na Onana ambaye ni mlinda lango. The Wing. Kwa utulivu hali ya juu The Wing. Amekuja kuomba mpira ule mchezaji Mandela. Ukitaka mwite Araujo. The Wing. Anaucheza mpira ule kwa kumtafuta Everest. Everest. Sean Cruz. Sean Cruz. Cheza mpira na The Wing. Mpira mrefu ule mbele kule The Wing amecheza. Na Amekaa kidedea Zimbwe Junior. Mikalu. Dona Victor. Chekete chekete za hapo na pale, ametafuta Amani. Nipita ule mchezaji na yupo Mandela amecheza mpira ule Shauka, na ni mpira wa kurusha elekeza kwenye lango la D1 Umoja. Ni vurukushane za hapa na pale kwenye mchezo mzuri mwenye ustaa wa hali ya juu ambao watu wamekuwa wakifurahia kwa dakika kila dakika. Naamini ni mpira wa kurusha ule. Anakwenda kuanza mpira ule Mikalu anaucheza na Don Cruz. Mikalu tena. Namna gani pale, lakini amekosa mpira ule na namna gani pale ameutoa mpira ule Balde. Na upo nje, kona ya tatu wa mchezo kwa faida ya Alliance. Kwani Alliance wana kona tatu na D1 Umoja na wamekwenda kubamiza kona zao tatu hizo. Na yupo nyuma ya mpira mchezaji Zimbwe Junior. Pia na Amani naye amekwenda kwa ajili ya ushauri wa hali ya juu, Sudan atabamiza mpira ule. Amani
Ino shitenga.
amekaa nyuma mpira Amani. Kona moja ndefu, namna gani pale, lakini ni kosa kosa. Aburisa! No! Amekwenda nje mpira ule na ni goal kick. Ni beki yule ambaye amekosa utulivu kwenye nafasi. Fabian Shauka.
Kota tu eni mo eno kote lu musu.
Cheza mpira mbele kule.
Ele ya le kama. Kamuri.
Amekaa kidedea mchezaji Dawid. Kwa mara nyingine tena Dawid amecheza mpira kwa kichwa ule na upo nje. Mpira ni mpira wa kurusha elekeza kwenye timu ya Alliance de Force. Amekaa nyuma ya mpira mchezaji Sadiki, ameuanza na Deki. Sadiki tena.
Kama kama o mi ko shi na.
Shauka mpira mrefu ule. Na amekaa imara mchezaji ama golikipa namba 1 Onana. Amekuja kuonyesha kiwango cha hali ya juu sana mchezaji Onana. Zimbwe. Na upo nje mpira ameuchezea nje mpira ule mchezaji Zimbwe alishindwa kumiliki kiuzaidi. Baada anarusha mpira ona. Uanza pale Fabian. Ila mbele kile amekaa kidedea Everest. Tom Cruise. Tom Cruise ni mchezaji mwenye nguvu za mguu ambaye anakwenda kuonyesha umahiri wake. Refa the wing utulivu wa hali ya juu.
Nini sema?
Beki kitasa huyu ambaye ni tegemezi sana kwenye kikosi cha timu ya Alliance. Mikalo. Namna gani pale anataka kumtafuta mchezaji lakini yupo out na mchezo kabisa mchezaji Mandela na mpira upo nje.
16.
Ni mpira kurusha faida D1 Umoja, mpira elekeza kwenye timu ya Alliance.
Mpira upo wapi kidogo? Abo shikio. Tache motenda.
Na yupo chini goalkeeper mlinda lango wa timu ya Alliance Shabani Onana, ukitaka mwite Onana Sub, mmoja kati ya magolikipa wakubwa hapa nyumbani ambaye ameipandisha timu ya Alliance viwango vya hali ya juu toka mwaka 2023 na mpaka sasa hivi anakwenda kuonyesha umahiri wake kwenye kila game anayoicheza.
Tani filimbi na tishika mnete. Na ho chiso atile ti mesh. Tani filimbi. Na chiso atile ti. Bora.
Yupo chini Onana. Amekwenda nje mchezaji Lilepo na nafasi yake inakwenda kuchukuliwa na mchezaji Morrison, mmoja kati ya wachezaji ambao walikwenda kucheza na timu ya D1 Umoja kwenye taifa la Kenya, na hii leo amejiunga na kikosi cha timu ya D1 Umoja kwa mara nyingine tena. Mchezaji Rodrigo, mmoja kati ya wachezaji bora sana hapa nyumbani, ni ajawa na bahati ya kuwa na mafanikio mazuri kwenye timu ya D1 Umoja, na ni kipengele cha kwanza kabisa kimelia kwa dakika za jioni au dakika za lala salama, nite msejo ni Rodrigo Sadiki. Namna gani pale utulivu hali ya juu, Sadiki bado anamiliki mpira ule dogo mwisho kabisa. Shauka Shauka namna gani pale Morrison, mpira upo nje kule, kwanza mpira mchezaji Mandela the wing kwa utulivu hali ya juu, Tumpa anaumiliki mpira ule. Namna gani pale ameshindwa kuwa na mawasiliano mazuri nani? Beki kitasa ameweka.
Pale ni purukusheni za hapa na pale, ni faulu elekeza kwenye lango la Alliance. Zimbwe Junior Samueli tena, Samueli anababatiza mpira ule na bado anamiliki Jadon, mpira mrefu na gari pale amekosa mpira ule, namna gani pale, lakini nimekuja kurudisha ambalo ni mara sana, na amekaa kidole ya mchezaji namba 20 ni Lebon. Lebon dhidi ya Everest. Namna gani pale amepoteza mpira na bado ameweka utulivu hali ya juu Lebo tena. Lebon anauchukua mpira ule kiurahisi sana mchezaji Everest na ni Dona Victor. Amani amecheza mpira ule na Watogo, mchezaji mwita wakati kukata tama. Mpira mrefu pale kwa kumtafuta Samuel, lakini amekaa imara sana mchezaji Fabien Zimbwe. Mpira mrefu ule lakini ameuondoa mpira nje, uko nje na ni faida kurusha kwa timu ya D1 Umoja. Ameanza mpira ule Valentin, mpira wa kurusha ule. Ni kama ameiba miguu kwa tafsiri ya mwamuzi, ni amerudishwa nyuma. Ameanza mpira ule Tumba. Valentin, mpira mrefu mbele, lakini amecheza kwa kichwa mchezaji Mandela kwa utulivu wa hali ya juu Sadiki. Mpira namba 31 Mshauka 31, mpira mrefu mbele, amewahi mpira ule The Wing na Morrison Sadiki. Namna gani pale Everest amekaa vyema zaidi na ni faulu, ameguswa na Tumba na yupo chini mchezaji Nicolas Mamba ameinuka, ni faida kwa timu ya Alliance. Alliance de Force yupo nyuma ya mpira Everest. Mpira mrefu ule mbele, lakini umekuwa ni mpira ambao una madhara na umiliki kwa timu D1 Umoja tena. Morrison Rodrigo Morrison tena ni Morrison Sadiki Shauka Shauka na yupo chini mchezaji Shauka na yupo chini mchezaji namba 16 na ni moja kati ya mchana za kwanza kabisa za mchezo amekwenda kuyaisha kwa kuonyesha mchezaji Tom Cruise alikuwa chini mchezaji Morrison na yupo nyuma ya mpira mchezaji Sadiki anakwenda kupiga mpira pale ule Sadiki wamejaribisha kumtesti Onana, lakini yupo kidedea mchezaji Onana pale golikipa mmoja mkubwa sana mwenye utulivu wa hali ya juu, na ni sauti za mashabiki zikisikika kwa nje kwa kumsifu mlinda lango wao ambaye ni Onana. Junior ameshika mpira ule Zima Junior, ni mpira pale kule ni kosa kosa zile za pale pale, amekosa mpira ule mchezaji Samuel na ni goal kick. Ameanza mpira kwa haraka haraka pale mchezaji Ibrahim Mandela Everest Mandela tena yupo ndani ya mchezo mchezaji Samuel na ameukosa kosa mpira ule, ametangulia mchezaji Ibrahim ambaye ni golikipa na anao mpira ule mkononi. Kosa kosa zile za mchezaji Samuel ameanza mpira na Isha Uka na mpira namna gani pale Sadiki kwa utulivu hali ya juu Sadiki, lakini amemweka chini mchezaji chipukizi Tom Cruise. Ameanza mpira pale ni Fabian, mpira mrefu pale Fabian amekaa kidedea mchezaji Mandela na umepita mpira ule ni Mikalis ameshikwa na mchezaji Tupa.
Kipa ule vile ni mkawe vile, eti baba wanaenda wapi na mpira? Na anao mpira ule mchezaji Everett. Mpira elekezwa kwenye timu ya D1 Umoja. Mpira mbele Fabien Tom Cruise Mikalo. Namna gani pale Amani, lakini imepita mpira ule na kwa utulivu zaidi Ishauka Sadiki ameutoa mpira nje ule Shukuru Kaka Tom Cruise, na ni mpira wa kurusha pale kwa timu ya D1 Umoja. Ameanza mpira Ishauka. Ishauka ya Rodrigo na amesema kidedea mchezaji The Wig na upo nje kwa mara nyingine, mpira unakwenda kwa timu ya D1 Umoja. Anakwenda kuanza mpira mchezaji Ishauka. Mpira kurusha Morrison Tom Cruise. Tom Cruise tena. Ni umechezwa kati mpira ule na wapo chini wachezaji wawili wa timu ya Alliance. Inuka mchezaji Mandela. Na ni mpira wa kwanza ule faida kwa timu ya Alliance. Elekeza kwenye timu la D1 Umoja. Ameanza mpira mchezaji The Wing
Kama watu wafanye.
Evariste Mai Evariste Samuel. Namna gani pale anajaribu kumtafuta Chama, lakini ni kama alikuwa na umbali fulani. Mikalo Donavid amecheza mpira ule kwa kumtafuta Lebon. Lebon ana mpira. Lebon namba 20 amecheza mpira ule Zimbwe Junior wa Togo ni amemtupia pale mchezaji Tumbara, upo nje. Faida kwa timu ya D1 Umoja, ni mpira wa kurusha. Anarusha mpira mchezaji Valentine anacheza na namba 20. Dona Victor amecheza mpira kwa kichwa pale. Anao Dona Victor tena. Samuel. Utulivu hali ya juu Samuel. Mpira mrefu sana pale kumtafuta Amani, lakini ni amecheza mpira ule golikipa Shauka. Ni upo nje mpira ule, ni faida kwa timu ya Alliance Red Fox, na ni mpira kurusha elekeza kwenye timu la timu ya D1 Umoja. Tom Cruise. Mpira mrefu pale ule. Amekaa kidedea Chama, lakini ni kifo ambacho kina madhara yoyote yale. Dona Victor. Ni faulu kwa tafsiri ya muamuzi na ni faida kwa timu ya D1 Umoja. Yupo nyuma ya mpira beki kitasa namba 31. Mpira mrefu mbele, lakini amekaa kidedea Zimbwe Junior. Kamtafuta Chot Chama, lakini yupo nje tena mpira kwa mara nyingine ameweka mpira ule upo out sasa. Ni Valente. Anakwenda kurusha mpira ule mchezaji Valente.
Mukatenda matatu ya mashabiki.
Fabien mpira mbele amekaa kidedea Dona Victor.
Mukatema newe ena na taika.
Ameibiwa mpira ule Sadiki kupeleka kumtafuta Morrison, lakini ni mpira mrefu moja ambao ilikuwa haina madhara yoyote, na yupo na mpira golikipa Ibrahim. Namna gani pale wamepishana wazo wachezaji wa timu ya Alliance, ikiwa ni Tom Cruise dhidi ya Mandela. Wapo chini wachezaji wawili wa timu ya Alliance, wanaitwa madaktari kwa huduma ya haraka haraka.
Ametambulishwa mchezoni mchezaji Mandela kwa mara nyingine tena. Namna gani pale ni furukushane, lakini amekaa kidedea mchezaji Morrison. Chauka cheza kwa kichwa the wing Dona Victor, utulivu hali ya juu. Yupo Samueli, namna gani Samueli amecheza mpira ule golikipa Ibrahim nani Filipe Kipenga tayari kimalia kwa tafsiri ya mwamuzi ni amegusa mchezaji golikipa Mani Ibrahim yupo chini, golikipa namba 1 wa timu ya D1 Umoja, na ameinuka mlinda lango wa timu ya D1 Umoja ambaye ni Ibrahim, na amekaa nyuma ya mpira beki kitasa yule namba 3 mbele Valente, kwa mpira mbele Valente Santos Amani Santos tena Mikalu Santos Mikalu Mandela mpira mrefu lakini ameubamiza pale Sadiki na ametoka kwa mara nyingine tena, kwa kuwa yuko fiti kwa kuendelea na mchezo. Anapunga makofi pale mchezaji Shauka ambaye ni nahodha wa mchezo wa leo kutoka kwenye kikosi cha timu ya D1 Umoja. Anao mpira mkononi mchezaji Valente, mpira wa kurusha Valente bado anao mpira ule, rusha mpira wa kumtafuta Lebon, mpira mrefu sana, cheza utulivu hali ya juu Amani, mpira mbele kule kwa kumtafuta Mikalo, lakini amesimama kidedea ni Sadiki. Namna gani pale ni shuti ambayo imekwenda nje, ambao haina madhara yoyote na ni goal kick. Anaonyesha mambo yake pale golikipa Onana kwa haraka haraka, anaanza na Everest, mpira mbele pale, lakini ameubamiza na nao mpira ule Onana tena, nataka muite super save Onana save, anaanza na the wing, moja kati ya mabeki huyu kiungo bora Simba Junior Amani Samuel fundi wa pole wadogo yale kama chipukizo Harrison Dona Peter, mpira mrefu pale kwa kumtafuta Zimbwe. Zimbwe mpira mrefu ule amekaa nao kwa utulivu hali ya juu mchezaji Pena ambaye ni mlinda lango ni ameamua kutoanza mpira ule kwa haraka haraka, ameonyesha utulivu wake pale mchezaji Pena, mcheza mpira mbele kule, lakini amepiga kitu ambacho kina madhara mchezaji Yona Everest Dona Victor Zimbo Junior Amani amepita na mpira ule Amani amewekwa chini mchezaji Amani na ni foul haina kwa timu ya Alliance, elekeza kwenye timu ya D1 Umoja. Ni alitaka kuanza mpira ule kwa haraka haraka, kwa tafsiri ya mwamuzi ni unaomba utulivu mpira ule, na wapo nyuma ya mpira wachezaji wawili wa timu ya Alliance, kama moja hapo ni Dona Victor pamoja na Zimbwe Junior. Amejimilikisha mpira ule Dona Victor, mpira haraka haraka ameanza na Zimbwe Junior. Namna gani pale Zimbwe Junior amerudisha mpira kwa Dona Victor, the wing, mpira mbele ule, lakini amewamilikisha wachezaji wa D1 Umoja nao Jafet Jona anacheza mpira pale kwa Samuel Mikalo, Samuel Dona Victor, namna gani pale, lakini imekuwa ni pesi moja ambayo haina malengo yoyote, na wamiliki na Jedi ni Morrison amekaa kidedea mchezaji Evarist, kitaka mwite Pretty Boy Nyuma ya mpira mchezaji Shauka anacheza mpira ule na Sadi, na mpira mkononi mwake upo mkono salama kabisa golikipa Onana ameanza haraka haraka na beki kitasa yule Bridge Boy mwite Everest ambaye ameonyesha kiwango bora sana kwenye mchezo wa leo. Dona Victor ya Mikalu Samamba, Mikalu dhidi ya Zimbo Junior. Zimbo Junior ni namna gani ana cross mpira ule, mpira mrefu pale kule kwa kumtafuta Jeff, lakini amekaa kidedea mchezaji Valente kwa utulivu wa hali ya juu. Mikalu Samamba namna gani pale kwa Yona. Yona ni ameshuka shuka pale, lakini amecheza mpira ambao hauna malengo yoyote na ni goal kick. Ameanza Venasi mpira mbele pale kwa kumtafuta Senga, lakini amekaa kidedea. Wachezaji wa Alliance anapigwa pasi biriani pale Samuel Zimbo Junior namna gani pale, watu wanawekwa chini, lakini mwamuzi anakuambia hakuna faulu yoyote. Dona Victor dhidi ya Sadiki, yupo Sadiki na nyuma mchezaji The Wing, mpira uko nje.
Unaenda wapi? Hako nyumba wewe unakaa nyuma watakupiga mpira.
Kuna mpira pale mchezaji
Wewe piga mpira wangu. Wewe piga mpira wangu.
Sadiki Shauka, mpira mrefu ule, lakini amekaa kidedea mchezaji The Wing Shauka. Namna gani pale Everest Onana ameudoka mpira ule Onana, lakini ni kona kwa tafsiri ya mchezaji Bendera. Wanalalama wachezaji wa timu ya Alliance kwa kukataa maamuzi ambayo ameashiriwa na mwamuzi. Mchezaji hapa alikuwa ameumizwa, firimbi zake haziko sawa toka mwanzo wa mchezo, na ni vurugushani hapa na pale kwenye mchezo. Ikumbukwa ni dakika bado ni 0-0, na yupo nyuma ya mpira mchezaji kona ile anacheza Onana, ni amegusa mchezaji Onana na ni mpira wa kuweka chini, faida kwa timu ya Alliance de Force. Ikumbukwe toka mwanzo wa mashindano haya Alliance de Force bado wameruhusu bao moja kwenye lango lao kwenye michezo minne ambayo wamekwenda kucheza. D1 moja kwenye michezo mitatu wameruhusu mabao mawili ukiunganisha na mchezo wa leo. Namna gani pale Everest na amecheza mpira na The Wing. Mpira mbele The Wing, lakini amepotea katikati. Namna gani pale Morrison anacheza visivyo kwa utulivu wa hali ya juu. Onana nao mpira ule amejililikisha kwa hali ya juu mchezaji Onana anacheza na Everest wakati kwa kumtafuta Victor. Victor tena dhidi ya Samuel. Samuel dhidi ya Yona. Samuel tena anacheza mpira ule kwa Mikalo. Mikalo kwa kumtafuta Zimbo Junior. Na imeongezwa dakika moja ya mchezo. Yupo chini mchezaji Amani, na imeongezwa dakika moja kwa kutamatika. Ikumbukwe bado ni 0-0 kwenye viwanja vya zoni ya 14 ukitaka michezo ya 14 Stadium. Ni miliki ya timu ya Alliance de Force. Ni free kick ya dakika za jioni kabisa, ikiwa ni moja kati ya mipira ya dhahabu ya timu ya Alliance de Force kama itakuwa na matunda mazuri. Na yupo nyuma ya mpira mchezaji namba 7 ambaye ni Amani, ambaye anazidi kuonyesha kiwango chake bora kabisa kwenye mipira ya Mchezaji Jedo Kageta, lakini amekaa vema mchezaji Vena. Na kipenga cha mwisho kimelia, mpira umetamatika kwenye uwanja zoni ya 14. Matokeo ni 0-0, Alliance 0, D1 Umoja 0. Ni wako Msejo nyuma kamera amesema nyega, tutakwenda kwenye hatua inayofuata ambayo ni mikwaju ya penalty. Je, ni nani atatoka pigo kwenye mchezo wa leo? Asante.